Na ujio wangu hapa ni kuangalia maendeleo na hali halisi ya zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mkoa wa Kagera. Na kwa ujumla wake ni kwamba zoezi hili limeanza jana tarehe 3 mwezi huu wa 10 mwaka 2019 na litakwenda mpaka tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2019 katika mkoa wetu wa Kagera. Furaha yangu kama mkoa wa Kagera kwa kuanzia, naona mwitikio kwa siku ya kwanza umekuwa mzuri, lakini bado wito wangu mkubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wa mkoa wa Kagera katika maeneo yote ambayo yamewekwa vituo hivi vya maboresho ya taarifa zetu kwa ajili ya daftari la kudumu la wapiga kura, basi tutumie muda huu vizuri, tuhakikishe kwamba wote wenye sifa za msingi za kupiga kura tunafanya uboreshaji wa taarifa zetu ili tuweze kustahili kupiga kura katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2020. Nisingependa kuona mwananchi mwana Kagera anapoteza fursa hiyo, kwa sababu ni kipindi cha wiki moja, kikipita kimepita. Kwa hiyo ni muhimu sana tukatumia muda wetu vizuri kuweka kumbukumbu zetu sawa ili tuweze kuwa na sifa hizo. Mimi mwenyewe wa mkuu wa mkoa na kwenda kuboresha kumbukumbu zangu siku ya leo, kwa sababu nimehama, niko Dar es Salaam, sasa niko Kagera Bukoba. Kwa hiyo lazima na mimi ni update kumbukumbu zangu ili niweze kuwa na sifa za msingi kuchagua viongozi wangu wote katika mkoa wa Kagera. Kwa hiyo rai yangu ya kwanza ni kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Kagera kutumia vizuri siku hizi 7 kuhakikisha kwamba tunajiandikisha. Rai yangu ya pili, na ni kwa wote watendaji, viongozi na wananchi, kila mtu kwa nafasi yake, tuhakikishe kwamba wale wanaojiandikisha au kufanya maboresho ya kumbukumbu zao ni wale tu wenye sifa za msingi za kufanya hivyo. Tunafahamu sifa ya kwanza kubwa kuliko sifa nyingine ni kuwa Mtanzania. Kwa wale ambao sio Watanzania hawana sifa hii ya kuingia katika daftari la kudumu la wapiga kura. Na sisi kama mkoa wa Kagera tunafahamu ni mkoa ambao uko katika eneo la mpakani, tunapakana na nchi tatu moja kwa moja, lakini kupitia tunapakana na nchi ya nne ya Kenya. Kwa hiyo ni muhimu kila Mtanzania akawa mlinzi wa taifa hili, na tusiruhusu kwa njia yoyote ile wakajipenyeza watu ambao hawana sifa ya msingi, hasa sifa ile ya Utanzania, kuwa katika daftari hili la kudumu la wapiga kura. Na umakini wa kipekee uwekwe katika wilaya zote zile za mpakani, Misenyi, Kyerwa kule, Ngara, Karagwe, kuhakikisha kwamba kwa njia yoyote ile asijipenyeze mtu akawa miongoni mwa watu ambao watajiandikisha kupiga kura. Lakini pia nitoe onyo kwa Watanzania wengine wajanja wajanja ambao badala ya kuwa na sera wanataka wachomekee watu. Sababu kuna watu aina mbili hapa. Kuna mwananchi mwenyewe amechomoka anataka ajichomeke ili kupata uhalali wa kuwa Mtanzania, lakini wako baadhi yetu wanaweza wakajaribu kutumia kuona hii ni fursa ya kutafuta watu wanaokuja kuwachomeka. Hiyo wote wote ni maadui zetu. Kwa hiyo tuwe tayari kutoa taarifa tutapoona njama za aina hii ili mamlaka ziweze kuchukua hatua stahiki. Na kwa hiyo katika hili hatutamvumilia yoyote kwa namna yoyote ile awe changamoto katika zoezi hili. Serikali imewekeza fedha nyingi kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata fursa hii na wanatumia haki yao kikatiba kupata viongozi tunao wastahili. Lakini pia bado nijaribu kuongezea tu wenye sifa za msingi, kama nisema awe Mtanzania, awe ni mtu ambaye anajiandikisha kwa mara ya kwanza, anatimiza umri wa miaka 18, ndio mwenye sifa ya kwenda kujiandikisha, au atatimiza miaka 18 wakati wa tarehe ya uchaguzi mkuu mwaka 2020, huyo ana qualify kuandikishwa. Lakini wapo watu ambao wamehama kama mimi mmoja wapo, kutoka maeneo la awali, kutoka kwenye kata moja kwenda kwenye kata nyingine, au eneo moja la nchi kwenda kwenye eneo lingine, huyo pia anapata fursa hii. Lakini wako ambao taarifa zao zina changamoto, kwa ni fursa yao ya kuboresha kumbukumbu zao katika daftari hili la wapiga kura. Lakini pia ipo haja ya kuweka usahihi kidogo, zoezi hili lisichanganywe na zoezi lijalo la tarehe 24 mwezi wa 11 la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kinachofanyika sasa ni maboresho ya daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2020. Tunatarajia kama mkoa Kuanzia tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka huu mpaka tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka huu tutakuwa na zoezi lingine katika ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa kwa ajili ya uandikishwaji upya kwa ajili ya serikali, uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hilo lisichanganye. Na ule uandikishwaji ule unalenga kwa ajili ya kupata sifa ya kuchagua viongozi katika ngazi za mtaa, kwa maana ya mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa, na katika halmashauri za wilaya yalenga kupata uwezo wa kumchagua mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na mwenyekiti wa wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Kwa hiyo baada ya zoezi hili, niendelee kuhamasisha wana Kagera wajitokeze kujiandikisha upya kwenye madaftari yale katika ngazi ya kitongoji kwa ajili ya zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019. Lengo letu, tutumie platform hii, tutumie fursa hii kuhakikisha kwamba wote wenye sifa ya kupiga kura tunapiga kura, lakini tunapata viongozi makini na waadilifu kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu na kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Asanteni sana.